Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So leo tumekuja bearing gifts. So leo tunafanya kind of a studio upgrade. Cause for the longest time tumekuwa tukitumia mic za Bluetooth. Vile unaona hii si ya Bluetooth actually. Hii mic iko na kastaff kanaingizango hapo kwa simu. So unakuanga lazima ukaingize hapo ndio ni record hivi. So that's what I'm using right now. Niko aka ka mic. Ndiko tumekuwa tukitumia for the longest. Si kabaya, hii mic huenda for like 40 minutes, inaweza enda 45 minutes. Unaweza ongea nayo for 45 minutes, but after that itaanza kublink. That's why ulikuwa unacheki tunakangarada nayo. Once ime blink ina turn yellowish, unajua imeanza kukata hiyo audio. So same thing, maybe kama tutakuwa tumemaliza hii, nita exchange na ingine tu hapa tukiongea tu. So imetupush sana. So far tuko almost, last I check nili subscribers walikuwa 440 something, wanaenda 450. Jo, asanteni sana kwa kusubscribe jo, na kutuvumilia na hizi visanga visanga hapa na pale, cause si ushoot na hizi mics and kuedit tunatumia CapCut. Hiyo ndio stuff si edit nayo, and haikuangi rahisi, inakuanga ni tricky sana. So that's what we have been using for the longest time. Videos ziko almost 430, I think, plus ya leo itakuwa 440, subs wako 445 maybe hapo. So inaendelea fiti. Thanks for subscribing. Kama unawatch uja subscribe, subscribe sahi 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 sahi. Yeah. Hapa ni East Side. Hapa ndio si upiga riba na Mbogi. Yeah. So leo tunafanya studio upgrade. Tuko hapa na Zoom PodTrak P4. Hii ndio sasa tutakuwa tunatumia piga story. Hii ni better. Why we chose this one is because unaweza plug in 4 mics na utumie vizuri kuongea na wasee. Kupiga story sana wasee mingi tukiongea na wasee. So acha tuifungue tuone vile iko. So kama vile nimesema, for the longest tumetumia hizi nini? Hizi mic za kuchajiwa and zinakuwa ni tricky sana. So and I won't lie, sijaifungua saa hizi, nilikuwa nimeifungua cause niko na try kui set up. At least nijue vile nisikuje ukakaa fala niko na hii stuff hapa sijui kui set up. So nimetry and naweza kuambia imenikula kichwa mbaya, imenikula kichwa mbaya mbaya. So cheki, so mnacheki hii na kuangania wase wanne mnaweza piga story. So hapa wase wanne mnaweza connect mics mpige story. But si rahisi vile cause mics, the challenge already nimeona ni mic ina anything, hata huku nje anything ina run, AC ama pump ikirun, unasikia hiyo noise kwa mic. So nimekuwa niking'ang'ana for days kutoa sauti and nashindwa mbona hii sauti iko hapa inatoka wapi? Unachiki vile pump run katonga, nasikia hiyo sauti huko nyuma, nashindwa hii sauti inatoka wapi? Without realizing hapa nje kuna pump na hiyo sauti inatoka huko nje. So hizi ni hizo paper manual na nini za kutumia. So yeah, unapitia unajua nini nini. So pod ndio hii, equipment yenyewe ndio hii. So ni ya nini nne, mics nne. Pia hapo unaweka earphones mkitaka kusikiza ama headphones mkitaka kusikiza. Unaweza charge na stima pia, una plug in kwa lapi. Iko na SD card hapa, so unakafinyanga kanatoka ka SD card kako hapa. So ni backup tu juu ina record hiyo audio hapa, na pia vile since tuna record na simu pia audio inaenda direct kwa simu. So kanaweza tumia batteries, natumia ngadi batteries, but batteries juu ya kuisha haraka, so msee huweka kwa, it's better kuweka na power bank, yeah, instead ya kuweka kwa stima direct. So hapo ndipo tunakujia na power bank, unaweka hapo power bank and iko na auto controls, na anytime if ni mimi tu kama saizi nikipiga test ni mimi tu nitakuwa naongea, so nitaweka tu moja, volume hizi zingine zote zitakuwa ziko zero, ndio ku prevent any noise. Hizi capture any noise from outside. So apart from that, nini ingine? Yeah, it is something that is really good. Kana naweza piga story nayo vizuri sana. And nimetry, si mara ya kwanza, kuna sound effects na nini, mtazisikia nikiconnect. So inakuja tu ikiwa hivi, haina cable yoyote. That is the thing that imenishock. Haina cable yoyote, inakuja ikiwa hivi. Then you have to buy like 300 cables. So hii kwanza sasa tuiweke kando sasa. Sasa hii tuiseti hapa kwanza. Hiyo ndio hiyo. So kumbuke hapa ni east side, ha?
So hapa niko na power bank ya kuipower niki plug na C type charger. Sasa hii ndio ina connect direct. So inayo hii sio hii, hiyo cha nayo. So hizo cables nawaambia 300, kuna hii aka nikakuweka inaitangwa male ama female, nikakuweka hii kakuplug hapa, alafu na plug kwa simu, but nimerealize hii haifanyi na hii simu, so na plug na hii. Uzuri nilikuwa nimechukua hizi zote mbili cause nilikuwa nafikiria that I will need maybe simu ishe moto nitachajaje, so ikakuwa ni if either na record na simu na ishe moto, hii si nimeplug tu hapa alafu nimedunga kwa simu, charger unaweka hapa, so inaweza charge as it records, unaona? So na ukuwe na cable at least refu kidogo, mtacheki the distance. So hii ni cable ya, I think hizi zinaitangwa male to male, but ukuwe very keen, unachukua yenye iko na rings tatu. Hii ni ya kutransfer audio na visual. Ukichukua ya ring mbili, I think ni audio peke yake, so una make sure ni ya nini tatu. On that point ya kuchukua nini mbili, haya iko hapa pia hiyo same mistake. Saa zingine kufanya hii nini hii setup kuiset, by then nimekuja kurespect ati ukiona wase wameset setup makamera na nini na hiyo stuff inabonga na usikii kelele yote huko nyuma, heshimu hawa watu, si mchezo. So ukicheki hizi cables mbili, kuna hii unacheki iko na rings tatu na hii iko na rings mbili. Hii iko na mbili na ni kakubwa kuliko kaka ni kadogo. Hii haiwezi. Hii ya rings mbili haiwezi. Sasa wacha hii ni cable moja iliingia kwa mtaro. Haya, hiyo tutoe. Haya, kuja kwa hii. Hii ni ingine. Sasa hii nayo zote zinatoshana but iko na rings mbili both sides, lakini zinafaa zikuwe tatu. Hii nayo ni cable ingine ikaingia kwa mtaro. Hizo ni cable ngapi? Mbili zimeingia kwa mtaro. Aka kasafu tumesema hiyo transfer audio, visual inaenda but audio haiendi. So aka nako kakaingia kwa mtaro. I think tutakatumia maybe baadaye. So far hizi ziko fiti. Hii unaweka na una plug in kwa simu very easily. Hiyo ni ya vitu zingine. Alafu sasa uta need earphones. Hapo penye tulisema kwa headphones, mimi nitatumia earphones kusikiza kama inaenda vizuri audio, kama naweza jisikia. So nitatumia hizi earphones. Pia unacheki ziko na hiyo nini tatu. So that's why hizi ni earphones za JBL, ziko fiti sana by the way, tuko fiti. So and then sasa tuingie kwa nini zenyewe. Hii ni power bank. So hii unacheki hapa, hii ni cable. The thing I love about hizi cable ni refu vizuri. So no matter where you are, no matter penye umeweka hii kitu, cable itafika vizuri sana. Sijui ni mita ngapi, but ni cable moja refu vizuri sana. Na cheki vile inatoshana. Cable refu sana hii. Cable ni refu. Cheki. Iko fiti. Hii ni ya kuweka kwa stand ya mic. For now hatuna hiyo stand, ziko hizo stand, but inshallah very soon nitakuanga hapa. So neka mic alafu na ka plug. Acha nitaonesha hapa in a few. Then tukuja, hii ni mic sasa. Pale mwisho kuna cable zingine nne, cause zote mics ni nne. Kuna hii, kuna hii, hii na hii, mics ni nne. Zote ziko na hizi stuff. So mics sasa iko hivi sasa mic. Haya. So mic hii ni Shure SM58. Haya. Hii mic ukishaidunga, ukishaweka kila kitu, unaidunga hapa. Ndio usishinde pia umeishika, unaidunga hapa. Unacheki? Unaidunga hapa. So unaweza kukiongea ikiwa hapa, una adjust tu hapa vile unataka. Vile unataka. Na adjust tu. So hiyo ni ukishaidunga hapa. So since hatuidungi hapa, tuna stand, tunaanza na hizi tufanye ka setup. Okay? Tuone vile ita sound. So tunatoka kwa hizi mics. Hizi mics, tuseme acha nioneshe, niko na kamoja hapa. Hizi mics zinakuanga ziko mbili. Okay? So huenda for 45, 40 minutes, haiwezi pita, haiwezi enda chini ya 40 minutes, huenda 40 minutes. Na kana charge wangu tu na type C. Na ni kazuri, kawezi kuangusha, ni kazuri sana. Hizo video zote tumekuwa tukidrop, tumedrop na hizi mics. Hata the reason why tunafanya hii ya kuoneshana how progress vile inaenda. Kuna mse fulani ashai comment hapo kwa vida moja, sikumbuki ilikuwa vida gani, lakini nili screenshot hiyo comment. Akadai that tuendelee tu kudo hii shit, na tuoneshane kenye tunadu, inamuinspire sana. Tukakuwa zile tuna inspire mtu jana hatujui, tukasema haya tutaendelea tu. So this is the cable. Hii tutaweka kwa P4 na hii ni kwa mic. So tu kwanza tuiplug hapa kwa mic. So ndio hiyo iko ndani. Ndio hiyo sasa.
Na it's very long. So hata unaweza kaseti mbali. So tukachukue ndiko haka sasa. This is it. Kwanza tunaweza plug in hii kwanza, hata tuanze na yenye iko kwa mkono already. Ndio tume plug in. Ku plug in kuna penye unaonyesha penye nafaa kuingia hapa, so unakuja tu kama umeidunga. Hapo tume plug in. Na ndio ya mic iko sawa. Mic tumezima. So then ina need power. The power part unatumia cable ya kawaida ya USB. Ya C type, USB C type. So hii C type nachukua power bank hapa. Nakwambia nimetry hii kitu, nimetry kuirun kwa stima direct, nilikuwa nasikia hiyo sauti kwa nyuma. Nikatry kurun kwa hii, still nasikia hiyo sauti. Betri nikiweka betri za kawaida nasikia hiyo sauti. Juu hii stuff it uses normal battery, unaweza tumia betri. Unaona, but betri hazikai sana. So nikiweka pia betri nasikia hiyo sauti. Nashindwa hiyo sauti inatoka wapi? Without knowing, mic zina capture sauti ya nje pia. Ziko fiti, si mbaya hizo mics. So tutaona ni aje. Still na struggle nayo bado. So ukishaweka C type hapa na hapa, ndio hiyo sasa unaidunga on the side. Kuna mbili, hii ni ya kuweka kwa laptop, hii ni ya kuweka kwa charge, ni C type ya charger. So ukisha kadunga, tunawashia hapa. Ndio hiyo. Acha iwake vizuri. So ina need kuset date? Hapana. Haya, inawaka, ndio hiyo. So it's a very nice thing and si complicated. You just need to do a bit of research. Ukishafanya ka research kidogo, ni hivyo, you're good to go. So ikiwaka inasemanga set time and date, unafaa kuset venye iko saa hizi time na date ya saa hii. But for now in test I won't set it. So naekaeka tu nasema okay. Ndio hiyo imewaka. Everything is on sasa. Iko sawa kabisa. So sasa nafaa kuweka kila kitu. Remember SD card iko hapa na haina betri, inatumia power bank. Sawa? Pia mics ziko powered na power bank. So iko powered kila kitu. Okay? So far so good hadi hapo. Kana niwakumbushe, ukiona msee ako na hiyo setup mzima hizo ati mics na nini, like hey mama yangu. Hata siku idhani ni complicated hivyo. Shit, until kuja kuset up hii kitu. So ndizo hizi. Hii moja inaenda hapa because hii ni ya kucharge. Remember nimesema if simu ishe moto the time that tuna record unaidunga tu kwa charger direct. So when this thing goes direct to the phone. Sasa hizi sitaweka, nitai set up hapa alafu tu nita plug in kwa simu tu hapa tu tukiwa. So far iko hivyo. Hii side inafaa iende kwa simu. Hii nayo, hii side inafaa iende kwa simu, hii side. Haya. Hii nayo sasa unaiplug. Normally niko na chikose na anasema plug hapa. But hapa nimejaribu haifanyi. So mimi na opt kuiplug hapa. Inafanya vizuri. So what you have to do, you have to make sure that hizi kama una hakuna hauweki hizi earphones ama headphones, hiyo volume we set zero ndio isi capture any noise from outside. The same na hizi mics, ile mics utumii iweke zero yote. Zero, zero, zote zero. Alafu it's better even hizi unaziweka mute zote zenye utumii unaziweka mute. Mimi natumia hii ya pili, nimeset kwa hii ya pili. So hizi zote ni mute nimeweka, na hapo iko na sauti, tutasikia sikia, na hapo iko na sound effects. So zote nimeweka mute, that's why imewasha red hivi, okay? Na hii moja ndio iko mute. Haya, all this is being powered na hii power bank. Unaona power bank iko on hapa. So nitaweka hivi, utacheki sasa iko 78%. Utacheki the amount of power ina vile ina consume. So and then tukuje kwa hizi earphones. Utu tu earphones tuko fiti mbaya. Tu JBL man. So hii nayo mama yangu mbona imezima? Ah, huwezi fanya hivyo. Huwezi fanya hiyo tabia mbele ya watu. Unafanya nini? Hebu imagine sasa. Imeingia mtaro. Ni nini cable imeachilia? Ah. Hii ilikuwa imeachilia kidogo. Marchit. Ilikuwa imeachilia kidogo. Unafanya nini mbele ya watu? Haya, tunawasha tena. Sasa imewaka. Back to kuwaka. Imewaka, ukiwasha inakuja na hapa. So hizi earphone naitaga hapa ya pili. Juu natumia slot ya pili kurecord. So tuchili kidogo kawake tena, tutafinya silent. So hapo ilikuwa power bank, I think cable ilikuwa imekuwa loose kidogo. So far iko set hivyo. So ile iko hivyo na need kuset date tena. So kila saa ukiwasha na need date. So mimi sishindi nikiset hizi dates juu kila saa nikiwasha inanisumbua na date, na iweka tu done. There is couple of settings unafaa kuset hapo hivi. Zingine ziko tu Inaitangwaje? Kuna vile zimesetwa vibaya, unafaa kuzichange. Tutafanya video ingine baadaye about hiyo. Leo tu ni ku upgrade tu kuonesha equipment. So hii mute, mute na mute. I don't think lazima mtu aweke mute, lakini mimi naweka tu mute kwanza isiongee. Juu imenisumbua akili tangu asubuhi. So far waya za kuingia mtaro tumetoa, ndizo hizi earphones ziko hapa. So hizi time ya kutest na vaa tu, nikishazivaa sisikii anything else na sasa haziongei. Alafu sasa nitawasha tu mic ni try. Saa hizi nikiongea if kama saizi naongea mtacheki hapo ina move kwa screen, kwa kaka screen. Unaona kama siongei, nikiongea unaona kina move move. Nikizima mic unaona I move juu hakuna noise ingine inachukua kutoka nje. But the moment nimewasha ndio hiyo unacheki ina move move up and down, move up and down, nacheki. So far acha kwanza tuzime mic, mic nimeizima. So kila iko yote iko set hivyo. So the good thing I love is mics hizi ziko mic cable ziko refu za mic. Hii unajua si lazima ikae hapa, hata inaweza kaa tu up down. Power bank inakuwa iko up down. Hii nayo inakuwa si lazima hata zikae hapa. Hata inaweza kuwa na mahali hapa itakuwa inakaa hivi, alafu tuna operate tu kutoka tu hapa. Unacheki. But for now simuache tu ikalie hapa. Yeah, hii karaha. Acha tu ikae hapa. Acha hii tuone vile ina reduce moto. Hii power bank wa cable ikiguzwa inazima. Acha tuwashe tena. Inataka tu kutuingiza tu kwa mtaro kila saa. Alafu cables ziko hapa. So ni PodTrak P4. Reason why nilichoose ni nilicheki nani wakitumia, nani walikuwa wanatumia hii, Kisiangani walikuwa wanatumia hii. So and since hatuna pesa ya kununua hizo equipment kali kali kaza za Kisiangani saa hizi, sinabidi we start from somewhere. But it's very nice. It's something nimetry, ni very nice. Yeah. So date tena kama vile nimwambia hakuna haja kuseti date, kila saa na set date. Saya haya na nataka tu kufinya mute just for the sake of isiingize noise ingine yoyote, but hakuna noise yote inaingia. So far hizi ni zile cable zimeingia kwa mtaro. Acha tuzifold tuzitoe hapo. Ai, ndio kama aina maana. Kijana rudisha mata yako na huko mara. So hizi zile cable zimeingia kwa mtaro kidogo. So imewaka so far iko fiti kabisa. Nikirecord nime notice either nifinye hii record ama nikose, still ita record. Nikifinya record already naanza kurecord kwa hii SD card. So hiyo SD card iko na audio zingine 200 juu nilikuwa na try try. So like I said, this is what I've been using for the longest time. Hizi mics za aka ka kitu nikiwa hata nitaonesha. So hapa nita change live tukiongea tu hivi and we see how it sounds. Maybe from here ita sound funny ama ita vile tu ita sound, sijui ita sound aje. Yeah. So nasema let's see how this journey goes. Tutakuwa tunafanya fanya pamoja until we see how it works out. So sasa nataka ku unplug hiyo ni plug hii. Yeah, na inshallah sasa tutaanza ku have wase watakuwa na come through, tunapiga tu story tu, tunapiga story 1 2 1 2, tunaekelea kazi na inakuwa tu ni story zingine tofauti, si zenye tumekuwa tukipiga. Pia hizo tutaendelea kuzipiga hizo ma reaction na sasa story zingine tu za na huku pande ya Gulf. Yeah. So hapa tuna change live live. So hii ndio mic. Ka. Hii ndio mic. Hii ndio mic yenye natumia saa hizi. We still will keep using them. Si ati tunazitupa. Hizi hatuwezi. Hizi ziko very very useful. Hii ni equipment moja imetutoa mbali jo, imetutoa mbali jo. Hizo video zote 400 and something is this fucking thing, ni hii kitu. So sasa ina tuone kwenye itatupeleka the next thing, unaona? So acha ni unplug hii and then nitaonyesha hiyo stuff yenye iko hapo kwa simu and then tuone vile itakuwa. Sauti itakuwaje sijui. Lakini mimi nikiongea nitajisikia kwa earphones. So vile itakuwa hapo kwa video I don't know. Tutaona. Sawa. Haya, dakika tu moja. Hii kwanza naizima. So you just press it over here. Au huwezi izima ikiwa plugged kwa simu. Unaona hadi ikaisha moto. So acha ni unplug, ni plug in E. Ah, yeah.
What up, what up? So for now, nafaa kuwa niki hii ndio natumia sasa. Acha nivae earphones ndio nikuwe najisikia for now.
So, for now, that's what I'm using. So, volume ya earphones iko 5. Volume ya headphone kwa simu iko at 7. Volume ya mic iko at 7 pia. So, iko sound effects for now celebrate. Sound effect volume iko chini. Sound effect volume iko C. Nitupige sasa. Nyingine.
So pia tukibonga na hii simu ikirudi battery low, unaweza tu plug in pia charge.
Yeah, so that's what I've been using. Hii ni plugin kwa simu na hii ni jamaa.
So
So this is what I've been using. So hizi vitu nikiweka kwa mkono hivi ina make sound na nasikia kwa earphone.
So that means hizi mic zina capture sound huko nje pia.
So what I'm thinking of ni cover tulikuwa zitaacha kutoka hizi sound hapa nje.
ya mic
So I think hapa kuna cover ya kidogo nasikia sauti kidogo bado naisikia
So
itakuwa better. Maybe itakuwa much better. So hapa sasa tuna record. So far ni 2 minutes 14 seconds. Kwa simu.
So sijui hapa vile ina sound.
Ni refu sana hapa. So
Na hii
hii janga iko mkali. Juu hii ni bag imeanza inaenda hivyo. Sasa kwa hapa, hii bag iko na tu hivyo. Inaenda hivyo hivyo hivyo. So let's say nisetie sauti ya mic. Nitapunguza kidogo.
Isikiende tena.
But sasa imeweka sawa.
Mimi nasikia
Najisikia kuongeza so nasikia kama juu kidogo. Wacha nisetie pia simu.
Ikuwe chini. So
kwa hivyo nasikia sound iko poa kabisa.
Iko poa kabisa
kabisa kabisa kabisa. So hii hapa kuna nini? Hii ni kupanda.
Alafu
So sasa I don't like a lot of people concentrate. So itabidi kama nafika tano kwa zero. Tupiga story hapa mbaya sana. Sasa
Pengine.
So, I think
So hii
Zingine
Hakai, kuna vile huwa mic zingine zenye nakuanga sijui zinakuanga hizo mic. Kuna zile mic zingine zinafaa kutumia. So ukiplug in hiyo mic pia kuna vile una switch. Tuseme saa hii ni switch hii mic kwa venye hii ndio inafaa ikuwe tuone vile itakuwa. So hapa nime switch. Nikiswitch settings changed.
Vile ni kwa screen settings zina change hapa. Nikiswitch hivi, I think sauti ina change kidogo.
What
Don't worry. Hiyo setup nimefanyika miaka 5. Nimeifanyia research for like a week.
Mbili.
Nimetry kuconnect hii kitu nikimuhimu daily, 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 daily. Every day ni mtandao. Every day ni mtandao. Kila kitu house. Video zote nimerekodi nikidelete, nirekodi nikidelete zote. Nikiweka kwa mwingine sasa piga brand yake.
Nikiweka kwa mwingine sauti kazi kazi. Zingine nikiweka
Sisikii kwa mic. Zingine nikiweka sijisikii mic. So sasa hivi ndio ninaongea hivi, I hope you guys compare. Ndio nikikuta ni real ndio nilicompare, sitaitoa. Sisi wangu iko hapo. Inaenda hivyo. Yaani itakuwa na audio nitaitoa 001. Tena kesho itakuja try ingine nitaitoa 002. 00 itaingia. Itakuwa lazima itaingia. From the reason kwa Kenya. Timu zote kuna shida zenye ziko. Zenye ziko namba yetu zina replace pia. Sasa ni mbona kosa kuingia mtaro. Sasa mbona ingia kwa mtaro mtaro. Sasa unachukua nasikia hiyo friction nasikia kwa headphones. So hizo mic zinapata noise. So if I can't see it on,
nitaenda sauti.
So tumechukua mic ingine. Tutafungua. Sasa nikifungua hivyo bado sija. Lakini kama fungua hapana, tutachukua mic mpya. Moja wewe. Na kama sijaribu kufanya kitu tena. Yes. Ukiangalia so so tuna plug direct ingine. So just a cable over here. Hii ni cable mic.
So hii kwa cable mic. So this is another cable. Another plug sasa. So na plug in mic kama kawaida. Kuna venye hii mic iko na kashimo hapa, so plug it in home. So na plug in tu inatoka hapa kashimo. Sema click. Haya. And then hii nayo tunakuja tunaiplug kwa
Sasa hii mic ingine iko off.
Hii mic nilikuwa naingia kwa mtaro but nakubali. So sasa natumia hii yenye nimeplug in saa hizi and hiyo ni earphones, so I think itakuwa zero,
Itakuwa sawa, itakuwa sawa. So sasa hii ingine pia ni ya wifi.
But hii inaweza ongea, unaona. So this is the second one. Acha ikae hapo juu haitumiki, ika tu hapo na stand mute, alafu nipunguze volume ndio si capture any other noise kwa chini.
So that is it. Ila sitakutoka mpya sasa. Tunaangalia hizo mic. Very soon, very soon. Inshallah, inshallah ikija. Kwa hizi mic zinaweza kuwa stand. Unaweza kujipata kuna stand yako tu adjust. Unaona tu kuna yako kabisa. Ndio tu ama huko. Ndio tu kidogo. So hapa ni outside, like, subscribe and comment. Finya notification button pia. See you on the next one. Peace. Ili natumia testing ya equipment. Na
Nitaka
ndio
a whole fucking week. So hapa ni
like, subscribe and comment. Peace out.
So hapa ni
Like, subscribe and comment. Peace out.
Perfect.